Mashariki. Asante sana kwa kujiunga nasi tena katika awamu hii. Nikujuze baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, lakini kwanza kabisa wacha tupate yaliyomo.
Kwenye TV47 Matukio. Wakenya waendelea kutoa maoni yao kuhusu nyumba za bei nafuu katika ukumbi wa County Hall, Nairobi. Mshukiwa mmoja anazuiliwa na polisi wa Kiambaa kwa tuhuma za kumuua mtoto wa miaka 8.
Trying to investigate who is he, whether he is related to the child, and what the relation between him and the wife, and probably the motive of the heinous act.
Na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai awataka wakazi wa kaunti hiyo kukumbatia elimu.
Tunawaomba tukiwa wazazi wenu, tafadhali ensure umeutilize time yako vizuri. Ile michezo ingine tuachane nayo, na tafadhali twende tusome, kwa sababu umepewa 4 good years.
Moja kwa moja mtazamaji, tuking'oa nanga kwa sasa tunaanzia katika kaunti ya Kiambu ambapo maafisa wa polisi kutoka Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia mshukiwa mmoja wa mauaji kwa madai ya kumuua mtoto wa miaka 8 na kumjeruhi vibaya msichana aliyekuwa mfanyakazi katika nyumba moja kwa kuwadunga visu kabla ya kuweza kujitoa uhai kabla ya kutoroka. Jaribio la mshukiwa huyo kutoroka liligonga mwamba baada ya kuanguka kwenye shimo lililokuwa karibu na nyumba hiyo na baadaye kuokolewa, na aliweza kuokolewa na maafisa wa polisi na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambaa. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Pius Mwanthi ameeleza kuwa mshukiwa alijaribu pia kumuua mamake na kutoroka na kutafuta usaidizi.
When we are left at the scene, we found that one juvenile male and one juvenile aged roughly around 8 years was lying, the body was lying in a pool of blood, lifeless, in a pool of blood, with a deep cut on the neck. We also rescued one female adult aged 19 years whom was taken to one of the private hospitals within Ndenderu and thereafter rushed to KU Referral Hospital where she is admitted.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo baada ya mahakama ya Nakuru kupitia hakimu mkuu Millicent Odenyi kuamuru kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Andanyi kusimamia shughuli ya ufunguzi wa hospitali ya War Memorial. Kamanda huyo alidinda kutii sheria hiyo na kwa sasa tutaungana naye mwandishi wetu Chichi Josephine atujuze mengi zaidi. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo shwari, hebu tueleze kwa kina iwapo hospitali hiyo imefunguliwa au la, na ni kipi ambacho kimejiri muda mfupi.
Kirobi, kama ulivyosema ni kweli hii leo tulipotanguliza taarifa zetu, elewa kwamba mahakama kupitia hakimu mkuu Millicent Odenyi iliweza kumwamuru yule ambaye ni kamanda wa kaunti hii ya Nakuru Samuel Ndanyi kuweza kusimamia ufunguzi wa hospitali ya War Memorial, ambapo kamanda wa polisi hakutii amri hiyo, na tuliweza kumsubiri pale kwenye lango la War Memorial ambapo hakuweza kufika. Naelewa kwamba yule ambaye aliweza kuwasilisha stakabadhi za amri hiyo ni Moses Mbuthia ambaye alifika pale, lakini alisema kwamba aliweza kuwasilisha stakabadhi hizo kwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru kupitia njia ya WhatsApp, na pia aliweza kufika kwenye afisi yake na pia akaweza kufikisha ama stakabadhi hizo ambazo hakuweza kumpata kwenye ofisi. Lakini elewa kwamba ni kesi ambayo ilitubidi tuweze kurejea hapa mahakamani, ambapo yule ambaye ni hakimu mkuu Millicent Odenyi muda mfupi uliopita ameweza kutoa amri tena kusema kwamba hii kesi itaweza kutajwa mara tena siku ya tarehe 1 Februari, na ambapo pia ametoa agizo la yule ambaye ni kamanda wa polisi wa kaunti hii ya Nakuru Samuel Ndanyi kuweza kufika kwenye mahakama siku hiyo ya tarehe 1, ambapo iwapo hatafika basi amri ya kuweza kukamatwa kwake itatolewa. Hivyo basi ni mzozo ambao umekuwepo kati ya serikali ya kaunti ya Nakuru na pia usimamizi wa hospitali hiyo ya War Memorial, ambayo imepelekea kuona wengi imeweza kubua hisia tofauti tofauti miongoni mwa Wakenya. Lakini leo kwamba kama nilivyokueleza, mawakili ambao tuliweza kuzungumza nao walikuwa wakitarajia kwamba ufunguzi wa hospitali hiyo utafanyika hii leo, lakini haukuweza kufanyika, maana yule ambaye ni kamanda wa kaunti hii Samuel Ndanyi hakuweza kufuata sharti lililotolewa na mahakama, na hivyo basi tunasubiri kuona tarehe 1 iwapo yule ambaye ni kamanda wa kaunti ataweza kujiwasilisha mahakamani na labda iwapo hospitali hiyo ya War Memorial Hospital itaweza kufunguliwa siku hiyo. Lakini elewa kwamba tarehe 1 ndio kesi hiyo itaweza kuwa ikitajwa tena, na tutakuwa tukifika hapa kujua ni nini ambacho kitakuwa kikiendelea. Lakini ueleko kwamba ni mzozo ambao umewafanya gavana wa kaunti hii Susan Kihika na seneta wa kaunti hii Tabitha Karanja kuwa na mzozo tu, ambapo pia Tabitha Karanja aliweza kupendekeza kwamba gavana aweze kung'atuliwa mamlakani, lakini ni suala ambalo hadi sasa limeibua hisia miongoni mwa Wakenya, hususan katika kaunti ya Nakuru, wengi wakitaka hospitali hiyo iweze kufunguliwa na pia iweze kwenda upande wa umma. Na hivyo basi tutafuatilia swala hili, tutaweza kufika hapa siku ya tarehe 1 kujua ni nini ambacho ama hatma ya hospitali hii ile ya War Memorial itakuwa ni ipi. Hivyo basi ndilo ama ndio taarifa tunayo hadi kwa sasa, lakini kwa sasa nitarudisha kwako studioni Kirobi. Nitazidi kulivalia njuga swala hili na nitazidi kuwajuza watazamaji wetu kwenye taarifa ya saa 1 na saa 3. Kwako Kirobi.
Naam, asante sana Chichi Johnson akiwa katika kaunti ya Nakuru. Kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo ya Turkana ambapo wanafunzi zaidi ya 100 kutoka familia maskini waliofanya mtihani wa KCPE katika kaunti ya Turkana wamepata ufadhili wa masomo bila malipo kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Mwanahabari wetu Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Kwa miaka na mikaka sasa, kaunti ya Turkana imekuwa ikitajwa sio tu kwa umaskini bali pia kuwa nyuma kielimu. Suala hili likimkera gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai na kuahidi kuboresha elimu.
This scholarship.
Hii leo gavana Jeremiah Lomorukai amezindua rasmi ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 133, hii ikiwa ni mojawapo kati ya ajenda zake gavana.
I stand before you today with immense pride to flag off the first group of beneficiaries of the Turkana County Scholarship Scheme. Congratulations to the 133 individuals who have been deemed the most deserving recipients of the scholarship.
Waziri wa elimu kaunti ya Turkana Audan Lokala anasema hii ni mwamko mpya kwa wakazi na itakuwa ikifanyika kila mwaka ili kupiga teke mila potovu za kuwaoza wasichana wachanga.
Mrepresent Turkana County kwa njia ambayo inafaa, na tunawatakia maisha mema, tunawatakia afya nzuri na maarifa ili mpate kupita.
Zaidi ya watoto 565 ndio walikuwa wameapply. Lakini wale watoto tulikuwa tunataka, Your Excellency, ilikuwa watoto 100. So hiyo ndio ilikuwa changamoto kwetu ili kupata hao 100 itakuwa namna gani?
Wizara ya Elimu kaunti hii ilitenga pesa zaidi ili kuimarisha elimu ya wanafunzi, hapa wakiahidi kufanya vyema katika masomo yao.
We are promising to work hard in our studies and to get the good best grades, not just good, best grades in our studies. And to our parents, we will work hard and be the ministers, governors.
Hata hivyo, Gavana Lomorukai amewataka wanafunzi kujituma zaidi shuleni ili kubadilisha sura ya Turkana inayotajwa mara nyingi kuwa nyuma kielimu.
Kwa hivyo masomo haya mkipewa, tafadhali ensure umeutilize time yako vizuri. Ile michezo ingine tuachane nayo, na tafadhali twende tusome, kwa sababu umepewa 4 good years, umelipiwa school fees yao yote mpaka form 4.
Ufadhili huu unawapa fursa wanafunzi hao kuendelea na masomo yao kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne bila malipo, na hii itakuwa ikifanyika kila mwaka kulingana na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai. Kutoka kaunti ya Turkana mjini Lodwar, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Naam, asante sana Kitio Mika akiwa katika kaunti ya Turkana kwa kutupasha taarifa hiyo. Kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo muungano wa kitaifa wa walinzi wa kibinafsi nchini umetoa wito kwa kampuni zote za usalama wa kibinafsi kuzingatia agizo la kudhibiti usalama wa kibinafsi wa Mohamed Fazul ili kutekelezwa kwa haraka ili mfanyakazi wa chini aweze kulipwa mshahara wa shilingi 30,000. Akizungumza jijini Nairobi, katibu wa muungano wa kitaifa wa wafanyakazi wa usalama wa kibinafsi Daktari Isaac Adabwa aliwaomba washikadau wote kushirikiana na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba mageuzi mapya ya sekta hiyo yametekelezwa. Kukosa kufuata mwongozo huo mpya wa mshahara utasababisha kampuni hizo kujipata motoni kisheria.
So I want to appeal to the employers. Avoid politicking around this issue of wages from the Ministry of Labor and maybe the regulator. Let us first begin complying, and where you find there is a challenge or a problem, we are open to discussion. I also want to say I have invited the main players in this industry so that I can also listen to them as I work, and we see if there is anything we can do for the purpose of moving forward. But I'm not saying that meeting is meant to reduce or to subject what Fazul has done to any further discussion. But I want us to come together and agree if it's about talking or informing the clients about the changes, because this is a service industry. No single employer owns any card or owns any rates. So if it is a service industry, we need to engage the clients to tell them there are changes taking place in this country. The consumers of our services, they must tie up to the tune of the law, because things will not keep on being discussed every year in, every year out on the same matter. We must now move forward.
Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tutakuwa tunaelekea maeneo mengine hasa katika kaunti ya Lamu ambapo idara ya mahakama mjini Mpeketoni ikishirikiana na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri wameanzisha mpango wa kuhamasisha wakaazi wa Lamu kuhusu haki zao za kisheria. Kwa mujibu wa hakimu mkaazi mwandamizi wa mahakama hiyo na Bwana Pascal, hatua hiyo inalenga kuwaelimisha wakazi kuhusu mbinu za kuweza kupata haki zao za kimsingi katika mahakama. Aidha, amesisitiza kuwa wenyeji wa Lamu wanakumbwa na changamoto ya mizozo ya ardhi na ndoa na pia vilevile hawafahamu mbinu za kutatua mizozo hiyo ya kisheria. Wakati huo huo, wakazi wa Lamu wamehimizwa kutumia mfumo wa koti mbadala ili kutatua mizozo bila kutumia mahakama ili kupunguza mirundukano ya kesi katika mahakama.
Ndio makinike sana kabla ya kufanya ile tunaita usirudi nyumbani.
Tuko hapa kufundisha watu kuhusu alternative justice system ambayo ni sheria mpya ambayo iko katika katiba yetu kifungu cha 159, na pia tuko hapa kuelezea mambo ya wirathi na pia masala ya ardhi ambayo yanaleta utatanishi mkubwa sana katika kaunti ya Lamu. Mambo ya watu kugombania boda za ardhi, watu kupigania ardhi tofauti tofauti. So vitu kama hizo ndo tumekuja kuleta ufahamu, wananchi wasiweze kupigana, wananchi wasiweze kuingia katika conflict na sheria za Kenya, ili waishi kwa amani, kuwe na nidhamu na watu waweze kupata haki zao kwa nyanja zote zile.
Sisi kama mahakama tunafuata muundo msingi ambao inaitwa STARJ. STARJ ni Social Transformation Through Access to Justice, na Hakimu Mkuu Martha Koome amesisitiza kwamba mahakama zinafaa kuwa kipaumbele kwenda kuelimisha jamii kuhusu haki zao msingi, ili wakija kotini wanaelewa wanakuja kotini kufanya nini, ama inazuia hao pia kujiingiza kwa makosa madogo madogo ambayo wangeepuka ikiwa wanajua sheria. Ndio kwa maana tumeweza kushirikiana na Muhuri na hiyo chini ya ile project ya PLEAD ambayo imeidhinishwa na mahakama ili kuweza kuwaletea wananchi wa Bomani hii haki mashinani.
Hatujui mambo mengi, hatujui vile tutaelekea, hatujui tunaenda wapi. Kama vile watu wamenyang'anywa mashamba, wengine wanakaa tu hawajui waende wapi, hawajui waanzie wapi, hawana pesa za kwenda kotini. Sasa tumefunguliwa, tukaona mambo haya ni mazuri sana. Koome ametuletea hapa mlangoni, mlangoni, mlangoni. Kwa hivyo ni vizuri sana, nimejifunza vizuri sana.
Naam, kwa sasa mtazamaji, tunarejea hapa jijini Nairobi ambapo kamati za bunge ikiwemo ile kuhusiana na suala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa siku ya pili jijini Nairobi inaendeleza shughuli za kukutana na umma kwa minajili ya kukusanya maoni kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu mwaka 2023. Kamati hizi zimezuru kaunti 19 zikifanya vikao 11 kufikia leo. Kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja hadi katika bunge la kaunti ya Nairobi tusikilize ni kipi ambacho kinajiri.
I think the benefits of this are clear. One is that it improves governance around the management of those funds. Secondly, it creates public confidence so that, yes, there is accountability across how those funds are managed. But I think also more importantly is that it optimizes the return. So yes, there is already a return in terms of selling the houses, the interest rates charged, but for the surplus funds that are held through this levy, that those can be outsourced in terms of management to the private sector. And again, what we are saying here is that it's just not anybody in the private sector. Our suggestion is that there is a capital markets authority which regulates and licenses particular players within this space to help manage the surplus monies. Thank you.
Okay, thank you. Again, in the interest of time, allow me, Chair, to just quickly sift through. So our asks are divided into two, Chairman. The first is amendments to the bill, the Affordable Housing Bill, and the second is amendments to the tax laws, which is what we're coming to seek from this House. We have laid a foundation, Chair, and I would like to just thank this committee on drafting and passing the national tax policy that was late last year. And in the tax policy, we were able to get a window through which we can be able to have tax exemption for real estate investment trusts through tax neutrality. So our two asks is, number one, stamp duty. That is section 96A(4). Exemption for instruments to which paragraph 1B applies shall only have effect in respect of instruments executed before 31st December. That is what the law reads. So what is our proposal? We propose to delete that clause. What is our justification? The exemption actually existed, but with a limited time frame that did not provide for sufficient time for the benefits of the exemption to be realized. The proposed removal of the time limitation shall enable us advance our rights. So it was there before, Chairman, only that it was given a very short shelf life that we were never quite able to benefit. Our second request, Chairman, is an amendment to the 8th schedule. This is with regard to capital gains tax. So we propose the addition of a new clause 3.4 with the following paragraph. The gain accruing on any transfer of property in any real estate investment trust regulated by CMA. Our justification is the proposed addition shall enable us exempt real estate investment trusts from capital gains tax. Chairman, our reasoning is very simple. If we're going to get into transactions where we're getting a developer to create stock of houses, then for those houses.
Na mtazamaji, ndio picha za moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi kuhusiana na swala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo wabunge kutoka bunge la Afrika Mashariki Jumatatu walikagua biashara mpakani pa Namanga baada ya baadhi ya wafanyabiashara kulalamika jinsi shughuli hizo zinavyoendeshwa. Wabunge hao kutoka Tanzania, Rwanda na Kenya walikutana na washikadau pamoja na wanabiashara kuelewa changamoto wanazopitia mpakani ili kufanikisha biashara bila vikwazo. Aidha, ziara hiyo inapania kudumisha ushirikiano wa mataifa ya Afrika Mashariki.
Kuna baadhi ya changamoto ambayo tunataka waheshimiwa wabunge wasikie leo ili waende kuzikalia chini na kuendelea kuzitatua ili tuendelee kufanya biashara kwa urahisi.
Na jambo la muhimu lililotuleta hapa ni kufuatilia mwenendo wa biashara hapa kwa mpaka wa Namanga, hasa kuona wafanyabiashara wanaotoka pande mbili, ili hasa tuone kama kuna changamoto zinazowakumbwa. Na jambo la muhimu ni kuwa tunataka tufuatilie hasa wakina mama Wajasiriamali, vijana na makundi wengine wanayokuwa labda walemavu, ili tujue mchango wao kwa biashara na mtangamano, lakini pia tuweze kujua changamoto zinazowakumba.
Tumekuja hapa Namanga, lengo ni kuangalia utekelezaji wa itifaki wa mkataba wa Afrika Mashariki na itifaki zake pamoja na miradi ya Afrika Mashariki ikiwemo mradi huu wa kituo cha pamoja cha mpakani cha Namanga ambacho tumeambiwa kimaandishi utendaji wake na utekelezaji wake wa kazi ni masaa 24 kwa siku.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tutaelekea maeneo mengine tuangazie hali ya usalama iko namna gani. Kutokana na vita vya kikabila vya mara kwa mara katika bonde la Kerio, kanisa limevalia njuga mikakati ya kukabili visa vya utovu wa usalama. Kanisa la ELCK limezindua dayosisi mpya ya Kerio Valley itakayozileta pamoja kaunti sita zitakazopatikana eneo la bonde hilo la Kerio. Viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya maeneo hayo hasa Pokot Magharibi vilevile wamefurahia hatua hiyo, wakiapa kuiunga mkono katika ushirikiano wa kuleta amani eneo hilo. Andrew Juma anatuarifu mengi zaidi.
Ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama mipakani mwa kaunti sita za bonde la Kerio linazidi kuzua hofu katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Kutokana na hofu hiyo, kanisa la ELCK limezindua dayosisi mpya ya Kerio Valley, dayosisi itakayoleta upatanisho eneo hilo kwa ushirikiano na viongozi wa kisiasa.
Kerio kwanza ni upande ambapo iliacha nyuma sana kwa mambo ya neno la Mungu, kwa sababu watu wameingia kwa maneno yenye haistahili. Tukiona mambo ya vita ambayo tunasikia katika eneo yetu inapatikana hapa Saidi Kerio Valley. Tukiona upande wa Chesegon hapa sasa ndio eneo ambayo inakuanga warzone sana kwa mambo ya vita, na tukiangalia katika upande wa Baringo tunapata penye inaitwa Kapedo. Hapo ndio maneno mengi inapatikana ambapo unapata watu wanakufa kwa sababu ya uhalifu.
Akizungumza wakati wa kutawazwa kwake kama askofu mpya wa dayosisi hiyo, Askofu Thomas Lokori aliahidi kujifunga kibwebwe na kushirikiana na madhehebu mbalimbali katika kusaka amani.
Na mimi nina imani hiyo ya kwamba katika ELCK Kerio Valley Diocese italete amani. Kazi kubwa yetu ni kulete amani, kulete neno la Mungu, kuhubiri neno la Mungu bonde hili.
Viongozi wa kisiasa waliohudhuria hafla hiyo kwa kauli moja, kando na kutoa hamasisho kwa wenyeji, waliapa kushirikiana na kanisa hilo katika juhudi za kusaka amani.
Mungu anapitia watu kuleta amani. Nimeona vile umenena mambo ya nguvu sana. Ukasema utatembea North Rift mzima kuleta amani. Mimi nitaunga wewe mkono, tutatembea mahali utaingia.
Tunaomba tu tembee pamoja na sisi kama sisi pia viongozi ambao tumechaguliwa, na tuna hakika ya kwamba vile ambavyo unaongea na vile ambavyo uko na imani pamoja, ukifanya kazi na sisi, hatuna shaka kwamba amani itapatikana katika sehemu hii kupitia kwa uongozi wako.
Baada ya uzinduzi wa dayosisi hii mpya ya bonde la Kerio, sasa viongozi wa kidini wameahidi kushirikiana na wale wa kisiasa katika juhudi za kurejesha usalama katika bonde la Kerio. Andrew Juma, TV47, kaunti ya Pokot Magharibi.
Na tukitoka maeneo ya Pokot Magharibi kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo mengine, hasa maeneo ya Garsen, ambapo wazazi na wadau wa elimu katika kaunti ya Tana River hasa maeneo ya Garsen sasa wanaitaka serikali kujitokeza na kutafuta mipango ya kunusuru shule ambazo zimeathirika na mafuriko katika eneo hilo. Mohamed Gobole ambaye ni mwenyekiti wa shule ya msingi ya Amani kutoka kijiji cha Bandi katika eneo la Garsen ameeleza kuwa serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu inafaa kuingilia kati ili kuwasaidia wanafunzi ambao wamelazimika kuhamia maeneo mengine kutokana na athari za mafuriko katika eneo hilo. Kwa upande wake msimamizi ambaye pia ni mbunge Abubakar Shora amemtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuzuru eneo hilo ili kutathmini hali ya elimu katika eneo hilo.
Hii shule ni vile ambavyo mnaviona, Saa hii walimu wanafundisha hawa watoto wakiwa chini ya miti, hata walimu wawili wanafundisha mahali moja. Unaona? Hasa hapa watoto wanahangaika, watoto wetu wako nje. Na sisi zamani tuko na shule, tuko na kila kitu. Na tumetolewa na maji kutoka kule mpaka tumekuja hapa. Saa hii tumeanza square one. Hakuna chochote hapa. Watoto wetu wako chini ya miti, walimu wako chini ya miti, hakuna ofisi, hakuna chochote. Tunataka kuuliza serikali yetu ya Mheshimiwa William Ruto. Tunataka waje wakimbilie hii mahali, shule yetu ya Imani. Watoto wanahangaika, walimu wanahangaika.
Kwa idadi ya wanafunzi ambao nilikuwa na wao katika hiyo shule tulihama, tulikuwa na wanafunzi 320. Lakini kwa sababu ya mafuriko, kijiji chote kilibebwa na maji, wazazi wakahama. Baadhi ya wanafunzi wamehama hapa, wameenda shule zingine kwa sababu ya shida ambazo tuko nazo hapa. Katika hii shule yetu ya Imani tumeanza kuanzia sufuri. Hapa hatuna darasa, hatuna vyoo, hatuna maji, tunasomea chini ya miti. So kuna baadhi ya wazazi wametoa wanafunzi wao ama wametoa watoto wao wakawapeleka katika shule zingine. Lakini saa hii tunavyoongea hapa niko na wanafunzi zaidi ya 280. ECD niko na wanafunzi karibu 70 na wote wanasoma chini ya miti. Tungeomba wahisani wajitokeze wasaidie hii shule yetu katika kuinua, kuianzisha, kujenga madarasa, kutupatia maji na vifaa ambavyo vinahitajika kama madawati. Pia madawati yetu baadhi yake yaliharibiwa na maji, vitabu vilibebwa na maji na mambo mengine yote ambayo yanahitajika ili kuendelesha shule.
Mahali tuko inaitwa Imani Primary. Initially ilikuwa huko ndani, floods ndio ilikuja ndio ikawa displace wakakuja huku. So hiyo shule tayari saa hii haiendeki, maji tupu. Hii wanafunzi venye wanasoma ni hapa chini ya madarasa, madarasa yao ni chini ya miti. So ilikuwa mheshimiwa ametake initiative, saa hii imeanza the one classroom, two classrooms. So saa hii CDF naye haiwezi jenga from class 1 mpaka class 8 kwa sababu inaenda na budget, na budget tayari ishafanywa. Hii ni ile pesa ya emergency fund ndio ilikuwa inafanya kazi. So tuna insist national government department ya ASAL, hii ni county ya ASAL, so department ya Ministry of ASAL wafanye haraka iwezekanavyo ifikie watu wa Tana River. Watu wa Tana River saa hii almost 50 schools ya hii watoto wamekuwa displaced, hawana shule, mashule. Saa hii hapa idadi ya wanafunzi ni almost 600 na wanafunzi wanasoma chini ya mti, kwa sababu na chini ya miti watoto wanakaa nyumbani wanakosa masomo. So tunaomba ASAL, Ministry of ASAL ikuje iwajengee temporary classrooms hapa ndio watoto wapate kusoma.